Majina, mimi naitwa Sadiki Severin Nombo, ni naibu wa mkoa wa TAKUKURU mkoa wa Mara. TAKUKURU mkoa wa Mara katika kipindi cha Oktoba Disemba 2024, pamoja na mambo mengine, ilifanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika mkoa wetu. Mmojawapo ni ujenzi wa chuo cha VETA Burunga katika wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara, ambapo mradi huo unatekelezwa na serikali na gharama yake ni 1.48 hupo Serengeti, ujenzi wa chuo cha VETA. Sasa katika kufuatilia mradi huu tulibaini kwenye eneo la manunuzi, tulibaini uwepo wa manunuzi makubwa sana ya saruji ambayo yalifanywa katika mradi huo. Kwenye utekelezaji wa awamu ya kwanza takriban mifuko 1473 ilibaki baada ya utekelezaji wa awali kufanyika, na hapakuwa na maelekezo yoyote kwamba sasa hiyo simenti ambayo imebaki au saruji iliyobaki ifanye shughuli gani, na au kutumika tangu tarehe 28 mwezi wa 8 2023 zilikuwa bado zipo. Kwa hiyo kwenye robo ya Oktoba Disemba 2024, kipindi tunafanya ufuatiliaji, ndipo tukabaini uwepo wa hiyo mifuko 1473 ambayo thamani yake ni milioni 37 ilikuwa bado iko store, haijulikani ifanye shughuli gani, kwa sababu shughuli ya awamu ya kwanza ilikuwa ilishafanyika. Kwa hiyo ofisi yetu baada ya kubaini kuwepo kwa huu mzigo ilimshauri mdhibiti ubora wa shule za halmashauri ya wilaya ya Serengeti kuomba kibali cha matumizi ya saruji hizo kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili ziweze kutumika katika hatua nyingine za utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kibali kiliombwa na saruji hiyo pia ilitumika kwa shughuli zingine za wakaamua sasa kuanza kupiga plasta kwenye majengo ambayo yalikuwa tayari yamesimama. Kama mnavyojua, kama mzigo huo saruji ingekaa ilishafikisha karibu mwaka, ingeweza kuganda na matokeo yake pengine serikali ingeweza kuweza kupata hasara hii ya milioni 37. Kwa hivyo jitihada zilizofanyika zimesaidia, ukaguzi uliofanyika umesaidia kung'amua ile tatizo.